Manzaka.
Kushoto kulia Yanga, kulia kushoto, kulia kushoto, ya agusa achia twende kwao, alegusa achia twende kwao. Wanaokota kunyavu papa, wanaokota kunyavu.
Kwenye goli zimetosha.
Wewe klabu bingwa pate goli tatu. Hii klabu bingwa, hii sio ligi baba. Hii klabu bingwa. Na klabu bingwa ukipata goli tatu wewe mwanaume. Sijui unanielewa? Hii ni klabu bingwa hii na goli tatu. Tena ile goli tatu za maana kabisa. Unamfunga nani? Bangladesh TP Mazembe. TP Mazembe. Sio timu ya watu. Sio timu ya dogo dogo. Kwa sababu tunajua kuna watu sasa hivi wanacheza na mitimu zenye hata kwenye ingia kwenye mashindano kama hatujawahi kuona. Wako shirikisho, lakini ukiangalia matimu wanacheza nayo timu zenyewe hazieleweki. Ukiangalia matimu zao unauliza hii timu ilisaka wahi kushiriki lini? Hakuna. Alikuwa anakutana na TP Mazembe ana kombe hizi tano. Alafu anakuja kufungwa na Young Africans. Na tena sio kufunga mara moja. Muulize mpinzani wetu. Muulize mpinzani wetu lini aliwahi kumfunga TP Mazembe. Wao muulize hata kwenye mechi tu ya kirafiki hajawahi kumfunga. Sasa sisi tunamfunga ndani na nje. Raundi ya kwanza hii. Na tena hapa tutoka kwake draw, hapa tunakuja kumfumua tatu. Na yoyote atakuja hapa sasa hivi baba.
Kuna ambao wanaamini hii Mazembe kwa sasa ipo unga, sio ile ambayo ilikuwa ni hatari sana.
Jina ni Mazembe tu. Jina ni Mazembe, hawajabadilisha jina. Basi kama ni unga wabadilishe jina, iwe mboga. Jina ni Mazembe tu. Jina ni Mazembe.
Nyinyi mnajua Mazembe.
Hata Yanga ikifungwa sasa hivi ni Yanga tu. Wao ngoja nikwambie, Yanga tulifungwa na Tabora. Mabeki zetu hawakuwa wale. Huku nakutana nani Aucho alikuwa beki na Mwamnyeto, sio unaelewa? Kutokana na tunajua sisi wenyewe mabeki zetu walikuwa majeraha, lakini ilifungwa nini? Ilifungwa Yanga. Na yeye imefungwa ni TP Mazembe, sio Lupopo, sio Manyema FC, ni TP Mazembe yenye na kombe hizi tano. Tena ya Moise nani? Inafungwa na nani? Na Hersi, Engineer Hersi Said. Yaani Engineer Hersi amemfumua Moise Katumbi. Ndio maana yake.
Tafsiri yake ni nini kwenye kile ambacho mnakihitaji? Kwa maana lengo ni robo finali. Ugumu unauonaje baada ya kuamka kidogo, ushindi wa kwanza kwenye hatua ya makundi?
Baba, hii Yanga hii sina tishio nayo. Mwenye anaweza kuwa na tishio na Yanga na kuogopea Yanga atakuwa na akili, kwa sababu hii Yanga itatuonyesha matunda, itatuonyesha mambo mazuri. Tulikuwa shirikisho, tulifika mpaka final. Hii kwa kupita kwetu na kwa kwenda mpaka final sio vitu vikubwa sana kwa Young Africans, kwa sababu Young Africans tumejipanga na viongozi wetu wamejipanga sana tu. Na hapa hivi mshabiki wote wa Yanga ni kuamka tu. Kwenye hizi mechi zote za kimataifa wanaona tusilale. Na tunaamini kama leo shabiki ni namba 12. Isingokuwa shabiki leo ndani ya uwanja hapa. Unaona TP Mazembe wameanza mwanzo mwisho. Watu wadogo uwanjani lakini ngoma. Ngoma, sijui unaelewa. Ila nao tuangalie sisi, unajua mpira wa Tanzania, tujiangalie pia jinsi ya kufurahia mpira. Tusiwe tunafurahia tu mpira kama tuko kwenye picnic. Kuna picnic na kuna mpira. Ni wadogo TP Mazembe, nawapatia hongera sana. Ni wadogo lakini wameanza ngoma mwanzo mpaka nini? Mpaka mwisho. So tujifunze sana kwa hicho. Kenye walituzidia tu ni kuamsha tu. Ni kuamsha mwanzo mpaka mwisho.
Kuamsha mwanzo.
Lakini sisi kwenye magoli uwanjani tumewa nini? Tumewafumua. Tumewawekea kitu kwenye nyavu.
Bwana, asante sana Jimmy Manzaka, tukutane robo finali.
Kuna mtu alikuwa ananiambia, Jimmy Manzaka sasa wewe TP Mazembe ni ya nyumbani.
Ndio.
Afu wewe Yanga ni hapa. Nikamwambia nini? Baba, mimi ni Yanga Africans tena mwanachama. Mimi siko TP Mazembe na sio kila mkongomani yote anaweza kuwa TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe sio timu ya taifa. Na nikamwambia tena kitu, Hersi Said ananifahamu, Moise Katumbi anijue. Ndio nikampigia Engineer Hersi, rais wa Yanga. Rais, sina hata hela ya nyumba mimi nakosa. Engineer atanitumia hata kwenye M-Pesa, kwenye Tigo Pesa, lakini Moise Katumbi anijue. Pote hapo ikipita huko nipite huko.
Acha wafungwe. Bwana poa.